Habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu wa Global TV, na hii ni Global Sport na update kutoka hapa Global Sport. Kaze huyu Fiston amekuja kuwakera. Story hii imeandikwa na Isa Liponda, jina langu ni Irene Kilango. Baada ya kukamilisha usajili wa striker Fiston Abdul Razak kutoka nchini Burundi, kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze amesema kuwa kwa sasa amepata mtu sahihi ambaye alikuwa anamhitaji kuja kufanya jambo jipya kwenye timu hiyo. Kaze alisema Fiston ni aina ya wachezaji ambao anahitaji kwenye mfumo wake, na kwa namna anavyomfahamu star huyo, basi wapinzani wake wajiandae kisawasawa, kwani jamaa analijua goli haswa. Akizungumza, Kaze alisema kuwa anahitaji mchezaji ambaye anamudu kucheza vyema nyuma ya mshambuliaji, lakini wakati huo akimudu kucheza kama winga, ambapo lengo lake ni kutaka kutengeneza uwiano mzuri kwenye eneo la mbele, kwa kuwa yeye ni muumini wa kushambulia kwa kasi kutokea pembeni. Nikimnukuu Kaze amesema kuwa Fiston ni chaguo na mapendekezo yangu, kwa hivyo kuja kwake kumekuja kunogesha falsafa yangu ambayo anajaribu kutengeneza. Fiston anajua kufunga na anajua kutengeneza nafasi za mabao. Namjua vizuri na amekuja kucheza kwenye kikosi cha kwanza, hivyo wapinzani wajiandae tu. Fiston alitua juzi akitokea kwao Burundi na amesaini mkataba wa miaka 2 Yanga. Nyota huyo ni kati ya wachezaji wakubwa wa Burundi hadi sasa, amefunga mabao 16 katika michezo 20 akiwa na timu ya taifa ya Burundi kwenye hatua za kufuzu AFCON, na ametua Yanga akitokea ENPPI ya Burundi. Mwaka 2019 aliibuka mfungaji bora wa Burundi wakati walipofuzu kwa mara ya kwanza mashindano ya AFCON yaliyofanyika nchini Misri. Fiston alienda sambamba na Odion Ighalo wa Nigeria kwa wachezaji waliofunga mabao mengi wakiwa nayo katika AFCON. Kwa stori nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook, Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Gambosh. Kama ingekuwa ni ndoto, basi Anita pamoja na Richard wangeomba kuamshwa.
Hata ninapoongea na wewe si ajabu wachawi wapo, lakini huwezi kuwaona mpaka upakwe dawa, tena dawa fulani kwenye macho.
Wawili hao baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa giza,
Baba, mama, anye wateni Anita aje. Ateni mke wangu. Daktari, kwa nini mnamng'ang'ania?
shughuli ilikuwa ni namna ya kutoka kwenye ulimwengu huo.
Nilikuwa nimechanganywa na watu wengine wengi waliochukuliwa kutoka kwenye nyumba zao ili kuja kufanywa vitu kwenye vikao vya wachawi. Hao ndio kila siku kwenye nyumba zao waliamka asubuhi na kudai viungo vinauma.
Na hii ndiyo Gambosh, ulimwengu wa giza. Fuatilia hadithi hii kupitia Voda Hadithi kwa kupiga simu namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.